Halo, naamini kila mmoja yuko vizuri na mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku ya mapumziko leo na tupo hapa kwa ajili ya kupata episode 4. Na hii episode 4 ningependa kuzungumzia juu ya aina nne za wateja kulingana na tabia zao kabla ya manunuzi. Kwa usipozitambua hizi tabia itakuchanganya sana kwenye upande wa namna ya kudili na wateja. Yaani utaona unatafutwa na wateja, lakini kwa sababu hujazijua hizi aina nne unashindwa kwa categorize kwamba huyu ni mteja wa aina gani, ni dili naye vipi. Ukishajua huyu ni mteja wa aina gani, ni rahisi kujua namna ya kudili naye. Usipojua ni mteja wa aina gani, wewe utakuwa unafikiri kwamba mteja ni, yani wateja wote ni sawa. Mwisho wa siku biashara inakushinda kwa sababu unalazimisha kuongea lugha ile ile kwa kila mteja anayekuja kwako. Kumbe unatakiwa ubadilike kulingana na aina ya mteja aliyekuja. The way unavyomhudumia mteja A ni tofauti na unavyomhudumia mteja B kwa sababu ya aina ya wale watu ni wa tofauti. Sasa kuna haya makundi manne ambayo ningependa uyafahamu sasa hivi. Ni vitu vya muhimu sana hasa kwa nyinyi ambao mnaanza biashara very soon. Kuna wanaoanza leo, kuna mnaoanza kesho. Wote ni muhimu sana kujua hivi vitu. Aina ya kwanza tunasema ni wateja wabishi. Hawa wateja utakutana nao as long as umeamua kufanya biashara, hawa wateja utakutana nao ni wabishi. Wabishi unakuwa wapi? Unawaelezea juu ya bidhaa husika ambayo unaiuza, juu ya changamoto yake, anajua kabisa na uhitaji, lakini anaanza kuleta ubishi. Na ubishi huu unaweza ukawa kwenye kipengele cha aidha kuiamini bidhaa, kukuamini wewe au kufanya malipo. Yawezekana wewe amekuamini, bidhaa ameiamini, lakini kwenye kufanya malipo anaweza akaleta ukakasi. Ni wabishi, wapo hivyo. Au mwingine anaweza akakwambia mbona rafiki yangu alipata bidhaa hii ikawa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ukiangalia kile kitu alichokueleza yeye ametunga tu kichwani. Mbishi kufanya maamuzi. Hawa ni wazito sana kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo hata ukamwelewesha vipi, wao kwao ni wabishi tu. Ah, bwana, hiyo bidhaa hiyo siitaki. Ukimwelewesha kitu anakupinga. Huyo ni kundi la wateja ambao ni wabishi. Au wapo tena, wapo sana. Au ukiwalazimisha wanunue, utakuwa unaharibu biashara. Wewe cha msingi umeshamuelewesha, mwache ajitafakari mwenyewe. Akiamua atarudi, asipoamua basi ataenda. Kwa ukilazimisha huyu utaiona biashara ngumu sana, kwa sababu ni watu ambao mara nyingi ni wabishi kwenye kufanya maamuzi. Lakini kuna kundi la wateja ambao ni dhaifu, tunasema wateja dhaifu. Wateja dhaifu hao bwana, utawaelezea juu ya ofa yako, juu ya bidhaa yako vizuri tu, na wamekuja kweli wanahitaji hiyo bidhaa na umewatajia bei. Hao wateja dhaifu ni wateja ambao no matter utawatajia bei gani, lazima wataomba, yani watasema mbona bei kubwa. Yaani hata ukawauzia kiberiti watakwambia bado mbona kiberiti chako mbona unauza bei ghali pale, mbona unauza shilingi 50, wewe unauza shilingi 100. Hata ukamuuzia peni ukamwambia hii peni shilingi 200, atakwambia mbona pale unauza 150. Hawa ni wateja dhaifu ambao wanataka wapunguziwe bei kila wakati. Yaani ukimwambia kitu hiki ni shilingi 10,000 atakwambia shilingi ngapi? 10,000. Ah, mbona bei ghali hiyo? Naomba unipunguzie. Hawa always wanatakaga uwapunguzie. Kiasi kwamba unaweza ukamwambia lipia 8,000, akakwambia hiyo 8,000 sina, nataka nilipie 5,000. Ukamwambia lipia 5,000, bado atakwambia basi ngoja nijipange. Hawa ni wateja dhaifu, wanapenda kulialia mno bei, na hao utakutana nao, utakwambia mbona bidhaa yako bei ghali? Si kwamba bei ghali. Hawa mara nyingi wanakuwa either hajapata elimu sahihi juu ya bidhaa yako, kwa hiyo anaichukulia poa. Tunasema hawa ni cheap customers, wanapenda vitu vya bei rahisi. Wao kununua kitu hawaangalii ubora, wanaangalia urahisi wa bei. Cheap customers wanaangalia urahisi wa bei. Kwa hiyo hawaangalii kitu chenye kina ubora gani, hata kama hakina ubora, lakini kama unauza bei rahisi wanachukua. Hawa ndo tabia yao. Kwa hiyo namna ya kudili na mteja ambaye ni mteja dhaifu, ambaye anapenda kupata kitu kwa bei rahisi, cha kwanza mwambie kwa nini unataka iwe bei hiyo unayoitaka wewe.
Atakwambia, yani kitu umemwambia hiki ni shilingi 50,000, atakwambia bwana, mimi ni hapa nilijua kwamba ni 20,000. Muulize kwa nini umejua kama, yani kwa nini ni 20,000? Unahisi ni kwa nini kichwani mwako umepanga bei ya 20,000? Wengi wao hawanaga majibu. Baadaye atajigundua kwamba hayuko sahihi hata yeye mwenyewe. Lakini kitu kingine, hawa wateja dhaifu unaweza ukaangalia katika bidhaa unazoziuza, bidhaa ipi kwake ni rahisi kuichukua. Kama mtu anasema 50,000, basi muuzie bidhaa ya 50,000. Usimlazimisha achukue package ya 200,000 kwa sababu mara nyingi huwaga hawajagi tena kununua. Yeye amesema ana 50,000, muuzie bidhaa ya 50,000 ambayo ataitumia. Inaweza ikampa moyo wa kuweza kuja kuchukua package kubwa zaidi atakapoona value ya kile kidogo ulichompatia. Hiyo ndio namna ya kudili naye. Kwa mtu akija na kwambia bwana, mbona bei ghali hivi na hivyo, usianze tena bwana, basi a. Ukibishana naye hautofanya biashara. Wewe msikilize, una shilingi ngapi? Na 100,000. Sina 300,000, na 100,000. Haya, tuanzie hapo kwenye 100,000, lipia. Atalipia. Japokuwa baadhi pia anaweza akaleta ubishi na hapo akakwambia, akaingia kule kule kwamba 100,000 sasa basi kama vipi nipunguzie tena chini ya hapo. Lakini namna ya kudili naye, angalia huyu mtu nadili naye vipi. Kuna wateja hata wakajipanga miaka 10 hawataweza kupata kiwango cha pesa unachokihitaji kwa ajili ya kupata labda package mzima ya bidhaa ambazo unaziuza. Kwa hiyo usiogope kuuza nusu dozi au nusu package ya kitu unachokiuza. Lakini pia usiogope kuuza robo package kama mtu ana uwezo huo. Lengo ni kumsaidia na kumuonesha mwanga hapa awali. Usishangae baadaye akarudi tena akafanya maamuzi. Lakini kuna kundi la wateja waerevu. Hawa wao hawanunui kitu bila kupata detail. Yaani ni lazima uwaelimishe vizuri juu ya bidhaa yako, waielewe vizuri. Mwingine anaenda hadi kugugo, ndipo atarudi kwako, atakwambia nahitaji hiyo package, naomba niichukue. Kwa hiyo usishangae pia ni waerevu, wanataka kujua detail. Mwingine anaweza akakuuliza ndani ya hiyo bidhaa kuna nini, imetengenezwa na vitu gani? Au ni wateja ambao tunasema ni wateja waerevu, wanataka waeleweshwe vizuri. Wakishaelewa uwaga wanafanya maamuzi na manunuzi makubwa sana. Mimi kuna baadhi ya wateja ambao wapo kwenye hili kundi ya wateja waerevu, huwa wakiamua kufanya oda zao, unakuta mteja mmoja tu anachukua package ya 400,000, anachukua package ya 500,000, anachukua package ya 600,000. Waerevu wameshaeleweshwa juu ya bidhaa husika na wameelewa. Kwao kwake inabakia kazi ya kulipia tu na anafanya maamuzi. Huwa wanafanya maamuzi vizuri sana kama utajua namna ya kudili nao. Hawa wanachohitaji wewe uwe unajua unachokifanya. Yaani kama unauza bidhaa fulani, basi uijue vizuri ile bidhaa. Ukimuelewesha vizuri anafanya manunuzi, kwa sababu yeye ni mteja mwerevu, anategemea sana aeleweshwe sawa sawa. Usipojua utalazimisha mtu umforce anunue wakati haujamuelewesha in detail. Kwa hiyo utakuwa unapata ugumu kwenye mauzo. Lakini kingine, aina nyingine ya wateja, aina ya mwisho ni wateja hisia. Hao ni wateja ambao unaweza ukamuelewesha vizuri na asifanye maamuzi. Wananunua kwa hisia. Yaani the way utakapomuonyesha hisia, the way yeye atanunua. Kwa mfano, labda perfume. Mtu ili uweze kumuuzia kwa hawa wateja wa hisia, lazima umwambie, baba aisee, ukipulizia hii perfume lazima kazini kwako watakuulizia umeipata wapi. Ukipulizia hii perfume kazini kwako lazima watakuuliza umepaka nini, kwa sababu ni unique, haichangamani na wengine. Hiyo ni hisia. Mtu anataka kujiona ile feeling kwamba yuko proud katika mazingira, yeye tu peke yake ndo anashine. Au unamwambia I say, kama unauza let's say package ya nguvu za kiume, mwanaume ukimwambia I say, ukitumia hii package mwanamke wako, yani mwanamke wako sidhani kama ataleta, yani atakuwa na gubu ndani ya nyumba. Hawezi kuwa na gubu ukitumia hii package. Wanaume wengi hawapendi mwanamke akiwa na gubu. Kwa hiyo wanaangalia, ukimwambia hivyo anapata hisia kwamba I say, kwa maana mimi nikiitumia hii package mke wangu atakuwa anaridhika vizuri, then hatakuwa na ile gubu. Mtu anafanya maamuzi, ananunua. Au labda unauza package ya uzito, mtu unamwambia I say, labda binti unataka kumuuzia, I say, kwanza hongera kwa kupendeza, we ni mzuri sana, ila ukitumia hii package ya kupunguza uzito, my friend, yani ukivaa nguo kwenye harusi yako lazima kila mtu yani lazima kila mtu atakuuliza, lazima. Na si kwamba unamdanganya, ni kweli akitumia hiyo package akipungua lazima watu watamuuliza, ila umevaa uhusika kwamba unavaa hisia kwamba atajisikiaje akipungua, na amevaa gauni lake limemkaa vizuri, atajisikiaje? Au mwanaume unamwambia I say, ukitumia hii package ya kuondoa kitambi, my friend, muonekano utakuwa nao, sidhani kama kuna binti ambaye anaweza akaruka. Umevaa hisia zake, yani anasema I say, kumbe wanawake watanikubali. Si wa uongo. Akipungua kweli akaondoa kitambi, muonekano wake utakuwa vizuri. Kwa hisia, wengi wanafanya maamuzi kwa hisia, na eneo hilo wapo wengi sana. Ukitaka kumuuzia mwanamke bidhaa yoyote inayomhusu mwanamke, lazima uguse hisia zake. Yaani mwanamke wewe msifie, gusa hisia zake, feeling ile anayoipata ndio itamfanya yeye afanye maamuzi. Ukienda na logic ukataka aelewe, afanye maamuzi, afanyi. Yaani wanawake wengi atakwambia ngoja nijipange, hafanyi maamuzi. Wanaume wengi wanataka waelewe, lakini pia kwenye upande wa bidhaa zinazohusika na mambo ya nguvu za kiume wanataka hisia zaidi. Yaani wewe ukiwaeleza kwenye pati ya hisia lazima. Wewe ukimwambia aisee, ukitumia hii package, sidhani kama kuna mwanamke atakayekuacha. Anavaa husika kwamba aisee, kumbe nitakubalika. Mwanaume anataka kupata ule ukuu, kuheshimika. Ukimuonesha hiki kitu ukikitumia utapata respect. Anafanya maamuzi ya haraka sana, ananunua hiyo package, unafanya biashara. Kwa hiyo nadhani hiyo eneo limeeleweka vizuri. Ukielewa haya mambo manne, sidhani kama kuna mteja atakuja kwako atakuchanganya akili. Akija mbishi, umejua namna ya kudili naye. Akija mteja dhaifu ambaye anataka vitu vya bei rahisi, anataka urahisi wa bei, unajua huyu hapa ni cheap customer, ni mteja ambaye anataka urahisi, anataka vitu vya bei rahisi. Anaweza akachukua package kwako au asichukue. Wewe wala asipochukua wala asikuumize kichwa. Ni cheap customer. Wapo wengi. Lakini pia wateja waerevu wapo wa kutosha. Hawa wengi wao ndio hivyo wanataka detail. Hawa unakuta watu wa maofisini wanataka detail. Hebu hii inasaidia nini? Hii imetengenezwa na nini? Wanataka kujua. Ni wateja ambao ni very understanding. Wakisha kuelewa vizuri na ukawapa detail, hawa huwa wanafanya maamuzi na wanachukua package za maana. Hadi wateja wa hisia ukidili nao vizuri huwa wanafanya maamuzi na wanachukua package za maana. Anaweza akachukua package ya 300,000, 400,000, 500,000 hivyo. Lakini wateja wabishi na wateja wa dhaifu, sana sana hawa dhaifu, hawa mara nyingi hawachukuagi package kubwa, wanachukua package ndogo au hawachukui kabisa. Kwa hiyo usishangae wakisema wanajipanga, wanajipanga mwaka mzima, hawa dhaifu. Na wateja wabishi pia wanaweza wakawa wabishi, ila akishaelewa akakubaliana na wewe, huwa wanafanya maamuzi ya maana sana. Pia wanafanya manunuzi na huwa wananunua kwa mwendelezo, kila baada ya muda fulani atakuwa anahitaji, akishaelewa tu, ila mwanzoni wanakuwa ni wabishi. Hao dhaifu hao ndo wagumu kufanya nao biashara, kwa sababu wanajiona wako dhaifu, wanajikuta wao ni watu wa hali ya chini. Ipo hivyo. Kwa hiyo nadhani imeeleweka vizuri. Asante sana kama umenisikiliza. Naomba toa komenti yako hapo chini kama umenielewa, na again kama ulikuwa hujasave namba, hakikisha umesave namba yangu. Save hapo Meneja Chitumbi Biashara, ili iwe rahisi kwako kuona hata status zangu, lakini pia iwe rahisi pia hata kupata jumbe wako kwa haraka. Ujue mtu aliyenisave hata akini inbox inakuwa ni urahisi mimi wa kuona mimi kama nimemsave na yeye amenisave. Asante, Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Naomba usubscribe channel hii ili uendelee kujifunza. Fuatilia episode 5.
Naamini umejifunza kitu kikubwa sana na naamini utasubscribe na usikose kufuatilia episode 5. Asanteni.